And Judicial Service Commission has the right to recruit anybody who qualifies to be a judge of this republic. It is wrong for the Azimio leadership to start determining who should the Judicial Service Commission recruit. Kama ni Chebukati ama nani, if he puts his bid for the position of a judge, that is the responsibility of the Judicial Service Commission, not the responsibility of politicians to try and direct the Judicial Service Commission.
Na mtazamaji, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekionya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja ambacho kinaongozwa na Raila Amolo Odinga kutopinga uamuzi wa mahakama ama mipango ambayo mahakama inaifanya, kwa sababu hivi majuzi Raila Amolo Odinga aliweza kudokeza ya kwamba William Samoei Ruto ako na mpango wa kumfanya aliyekuwa ex-IEBC chairman Mheshimiwa Wafula Chebukati akuwe kama ndio Chief Justice kabla ya mwaka wa 2027. Na Musalia Mudavadi anasema kwamba ni kazi ya judiciary kujua ni nani ambaye anafaa kwenye ile kazi ama ni nani anastahili kuwa jaji, bali sio kazi ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Kwa hivyo anakiomba chama cha Azimio kiweze kukaa mbali na mambo ya judiciary. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kulingana na vile ambavyo Musalia Mudavadi ameweza kuzungumzia kuhusiana na Wafula Chebukati, kwa sababu ni kama serikali ya Kenya Kwanza iko na mpango wa kumfanya Wafula Chebukati akuwe Chief Justice ifikapo mwaka wa 2027. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa.